Hello, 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 good evening. How are you? Ni? Yes. And hii nitaifanya sharp sharp. Nimepata at least ka break ka like 1 hour. Na nimesema hii ka breakfast hii ka break sikachukui nikiwa peke yangu. So now, mpishi hapa ametuchanganya. Mimi nilisema kwa ile video yangu wakati alienda kutembelewa akapelekewa Christmas, asimuseme yule mtu ambaye alimpea 40K. And now leo amekuja aseme, maanake alisema akimumeet David atamwambia, eh? Akimumeet David atasema. So leo amekuja ametuchanganya. Kuna watu hapa hivi wanasema nimeanza nini kukua kigeugeu. Hapa hakuna mambo ya kigeugeu. Niliwaambia afadhali when we are quoting quote to quote, when we are going point to point, si ati kusema ati kigeugeu. Niliwaambia lazima nikuwe pande zote. And now mimi mwenyewe nilisema mpishi asamehewe, and I am very happy because that guy, he is very talented. He is an amazing young man that he have a very great future. But wakati alienda kutembelewa pale akapelekewa ka shopping, kuna kitu alisema. Alisema hataki kumsema huyo mtu, na wakati alifikiwa sana alisema huyo mtu ni mtu nini, alitaka kuharibia Senior David. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimharibia dada yake, sister yake. Nao leo amekuja na historia nyingine ambaye mimi hata sijui kuielewa. Amesema ni pastor pale hivyo, hata kwa meseji yake ama nini vile mwenyewe aliyasema maneno ya mdomo wake, hakusema pastor, alisema yule mtu aliyempea 40K, alisema kwamba huyo aliniharibia dada yangu, nataka uende pale useme yale maneno inakuwaga ya uongo, ndio maybe kama yule sister yake labda aweze kurudiana na mume wake, ndio ile maneno ikue kwamba ilikuwa ni ya uongo. So now Mpishi Tycoon, you know mimi kutoka the day one I have stood with you, nimekupea advice kwanza ile ya kwanza kabisa wakati ulitokea na maneno. Now hii ya pili, wakati uliomba msamaha, wakati mlikuwa na Kito, nilisema kabisa msamehe, amejua makosa yake, and I'm very happy for that. But now mahali umetuchanganya ama umenichanganya mimi kama mama analyzer, ni hapa umetuchanganya, yani kihorera horera kiburuburuburu shutu, eh? Yani nao unatuambia ni pasta, alafu tumewacha tumehang. David amesema kanduru. Huu, he, huu, sasa tumewachwa na question mark ati pasta alikuwa anaomba kwa Senior David Studio. Tunawajua pasta wangapi? Kwa sababu sasa mpishi na hiyo life yote wametuacha kama tukiwa tumehang. Sisi pasta ambaye tunajua walikuwa wanaomba pale, mmoja wao ni Pastor Joshua, and I doubt he's the one. Wa pili alikuwa ni Pastor Elijah, watatu alikuwa ni Pastor Steve, na yule mwingine ambaye ninaweza labda nikamfahamu ama nikaanza kamkumbuka, kulikuwa na mama ambaye alikuwa anavaa manguo za red, yule ambaye tulikuja tukamchamba tukamchambua kwa sababu ile manguo ya red ilionekana sijui ni mambo ya nini na nini. Na kweli David, kubali tu tunakupea maadvice. Unaweza ukaniona mbaya sasa hivi kwa sababu nimeanza kusema mambo ingine ambayo wewe unajua hivyo ninasema ndio iko. Nimesikia hata ukisema, kuna mwingine nilisikia akisema ati ninamsifu pasta fulani sijui maskini. No, kubali urekebishwe because that is exactly what you did, which is very okay. And Pastor Steve, he's a very okay man. I don't have problem with that. Na mi sina shida hata maskini akisaidiwa because we are here to help each other. We are here kusaidia hata hao maskini.
But now there is this one problem. Senior, wewe mwenyewe huwa unakaa hapa tu unasema nipeeni advice watu wangu. Sisi ni watu wako. Utatuchukia, utatupenda, umetoana na sisi mbali. Eh? Umetoana na sisi wapi? Mbali. Lakini kitu kama vile iko inaambua vile iko. Tusiwe tunapitiaga around the bush. This is not the matter of ati nikuchukishe, nikuchukie. Hata wewe mwenyewe umesema aje saizi? Wenye wanaingiliaga ndoa za watu wataachwa mataani. So ile mambo ambayo nimeanza nayo juzi ya kukusema wewe, kuna senior wangapi? Wawili. Kuna yule alikuwa msituni ama kule kwa maji na yule mwingine alikuwa anaenda kwa Anita. So now you are coming now unatuambia wenye wanaingiliaga ndoa za watu watawachwa mataani. It's okay, we understand. Sisi ni watu very learned. Sisi ni watu tunaelewa. Na sisi hatukatai hata mrudiane na Anita. Ile ni ndoa yenu mmetoana nao mbali sana. Sisi ni wapesi watazamaji. And always we are speaking the thing that we see maybe can help you or can help your wife. Okay? Na mimi Anita mwenyewe si ati namchukia. Na ukisikia ninakosoa mtu hata ninamuita mpumbafu, I know what I'm talking about. Mpaka anakuja anabadilika. Huyo Anita hata mkirudiana atakuwa better fashion of her to you like a wife and you as a husband. So furahia uko na watu hata wana kuadvise na wanakutolea ma advice. Be happy because that is very good. So senior, ushaambiwa pastor ni nani, lakini angalia huyu kijana anaweza kuwa sasa anataka akukosanishe sasa na mapasta, because hapa hivi ninaona labda kuna nini. Mimi nilisema asimseme huyu mtu, maanake atatoka kwa ngoli akiingia kwa nyingine. Sasa kama huyu pasta ni wale ambaye sisi tunajua, maanake hatujui pasta wengine walikuwa wanaomba kwa studio, ni hawa watatu nimetaja, na yule mama alikuwa anavaa manguo za red. Hatujui wengine, tunajua hawa watatu, Joshua, Elijah na Steve. Hawa watatu na yule alikuwa anavaa nguo za red. So kama kuna mmoja wao kati ya hawa watatu walimpea pesa, hapo mimi hata nachanganyikiwa. Why I say ninachanganyikiwa? Kwa sababu mpishi pale hivyo wakati alipelekewa nini gift ya Christmas ama chakula, alisema vingine. Ule mtu aliyempea 40K alimpea na akachukua akaunti yake. Alafu yule mtu aliyempea 40K alisema ni dada yake aliharibiwa ndoa, walisanitiziwa. Sasa mbona leo tena mambo imebadilika? Na mimi ndio niliwaambia vita, hata ile video ya jana angalieni mpaka thumbnail yangu, nilisema mambo inaendelea kukua mabaya. Juu nao hii maneno hii ambaye sasa Tycoon amekuja kusema hii itamletea hata nini shida nyingi sana. Na basi amsema huyo pastor, tunataka kujua, because we don't want peace, we want problem. We want problem. Kwa sababu kama ule mtu si ule wa kusanitiziwa na alibiwa dada yake, then we want to know who he was this guy, who is this guy, who is this guy, we want to know. Na mbona anajificha jificha? Mbona anajificha jificha, hataki kumsema? Mwenyewe alisema atamsema akimiti na David. Ako hapo baka na kitoo, ameambiwa sema, sema, say it. Eh? Now we want to know who is that. Tumeachwa na small inaitwa aje question mark. Question mark ni nani hao? Na sisi wenye tunajua waliomba kwa hiyo kanisa ni wangapi? Watatu. Sasa unaona huyu anaweza kuwa anataka kuharibia hawa mapasta jina. Kwanza Pastor Joshua atolewe kwa hizi sarakasi. Huyo ndio ninaweza tetea kwa saa hizi. Atolewe kwa hizi sarakasi. Tuachiwe ma question mark, tufikirie ni nani hao wengine. But I still doubt. Wametoa hata kama hawa mapasta hao ambayo tumeona. Steve angetoa wapi pesa ya 40,000?
Tuseme tu yani we are just guessing. Steve angetoa pesa wapi ya 40,000? Hata simu alikuwa ako na ile inaitwa mulika mwizi. Angetoa wapi? Haya, Elijah mwenyewe alifungiwa mpaka kanisa. Akanini? Alikuwa yeye hata ana hata nini, ana hata gari, ana hata baiskeli. Angetoa wapi hiyo 40,000 ya hongane na hila kwamba ako na family ya kurinda? Pastor Joshua at least amepata wafuasi kutoka tuliintroduciwa kwake, ako na wafuasi wa kutoka Amerika, Dubai, Saudi, kwa sababu tumeona kazi yake nzuri ambaye ametenda. Huyo saizi ako na pesa. But do you think the man of God ambaye anatumika na Mungu kwa hiyo njia kubwa aende apeane pesa ya mtu mdogo ambaye anajiinua kwa, yani kwa kazi yake, si kama Senior David apeane aharibiwe na yeye tena ndiye amemuinua? That's why I say hapa hivi kama ni Joshua, mimi simjui personally, na mimi nawaambia mbele za Mungu sijai hata pigia Pastor Joshua. Mimi namuonaga kwa mitandao. Mimi ni mpesi mtazamaji. Mimi ni mpesi tu mtazamaji, sijai hata muangalia kwa nini kwa mitandao by the way, na sijai mpigia simu. Niko mpaka na namba yake. Mimi niliwaambia niko na namba za watu wengi, lakini mimi huwa sisumbui watu. Huwa napenda kujitazamia. So hapa mpishi, nilikuambia kwa ile video yangu, toka kwa ngoli unaingia kwa ngoli ingine. Na hii ngoli hata huyo pastor tukishamjua, kwa sababu mimi najua hapa kuna nini, kuna kitu ambacho kanaendelea. Bado naye Senior David atajutia hapo hapo kwa sababu ya hiyo kunini kutaja. Sijui kama nyinyi mnaona kama mimi, hapa kuna maneno ambaye hatuelewi. Mpishi alituambia vingine, leo ametuambia vingine. What about kesho? What will happen? Senior David, be happy that we are correcting you now. We corrected you six months around nini down the line, and then now you are better version of yourself. Hii ni vitu vingine umeanza tu juzi juzi hizi za nini za upusi upusi. Kama vile umesema ulipewa banki cha lazima. Maybe that is so. Na nilikwambia uende ukaombewe, maanake saizi wanawake wanakurinda. Ni wanawake wengine wamebeba uchawi, wanakutaka cha nguvu. Kuna wengine wanabeba nini maombi, wanakutaka cha nguvu. Kuna wengine wanataka, yani wanakutafuta, yani mahali watakupata cha nguvu, you are going to be with them. Hata ule mama gaidi alisema alisikia utamu sana. Alisema huyo kijana ako sawa. Mwa. Yani alitangaza, yani alikuwa naunzia, alikuwa advertise kwa wasichana. Alisema uko mtamu sana. Alisema alisikia vizuri sana. Huyo ni mwa. Mama Gaidi alisema alisikia utamu sana by the way. Na alisema kwanza mlilala roho. Inaitwa roho bila hata nini karatasi. So saizi ni uende uombewe. Hii maneno hata ya kutaja nini watu kama hao ambao nini, hii ni ngori kutoka kwa ingine. Ile vita iko mbele yako senior. Nishakwambia mambo mengi na ikakuja ikatendeka. And I'm not joking. Vita ile iko mbele yako. Wacha hizi ambazo umepigana nazo. Tumekuona na kina Pastor Joshua mkikimbia na huko na huko, vita ilikuwa kali. Lakini usipojichunga kuna vita tena kali kuliko hata hizo ambazo umepigana. So it's better now you focus, you start now focusing. Kwanza enda kwa maombi ufanyiwe deliverance, ukuwe nini sasa, focus na kazi yako mzuri, maanake umekuwa ukifanya kazi mzuri. That one I don't doubt. Umekuwa ukifanya kazi mzuri sana. And of course I will repeat, usiwe unasifu nini mtu ambaye unayempenda mbele ya mtu mwingine ambaye unayempenda. Manake wamama, wasichana, mabibi, huwa sisi tuna wivu sana. Wasifu na huko. Mapasta, Pia usisifu pasta mwingine mbele ya pasta mwingine. Na hiyo kitu nimesema na ninaona ni kama ilikuuma. Hiyo ni ukweli, ukweli mtupu. Kwa hivyo ujue hapa hivi, either ukubali urekebishe ama urekebishwe, manake you are good guy, ulikuwa unafanya kazi mzuri sana. Kuna watu wameniambia, Malaika, umekuwa kigeugeu, ulimsifu sana Wambui. Yes, I did. I don't deny that. And I did it exactly what I said. It is exactly what I said and what I know I said. And what I also said yesterday, it is exactly. Huyu mwanamke mimi nimebidi nimeenda kwa hizo video zote na nimeona mumewatch. Manake nimeangalia, nilishare kwa my community ndio muweze kujua what I was talking about yesterday. Hapa hakuna kigeugeu, lazima tuangalie pande zote. Hapo ndio obstacle ilianza kuingilia kwa Senior David. Senior David anampenda mke wake, at the same time anasifu mwanamke mwingine. Afadhali sisi wacha tumsifu, tufanye vile tunafanya. Sisi ni wapesi watazamaji, we are bloggers, we are content creator, but for you, na unajua unapenda mke wako ambaye amekuzalia mtoto, usimudhalilishe mbele ya watu. Juu saizi all the eye is on to you, is up to you. Huyo mwanamke, oh, wachini hiyo video yake, hiyo video yake not scripted, not even scripted. Mwanamke alikuwa amekataa mpaka na simu kusanitiziwa, alikuwa mpaka amesima simu. Na kama ilikuwa scripted, so that mean ile kitu wanafanya saizi wana script, kwa sababu huyu ndiye alikuja na hiyo mambo ati I was scripting, nilikuwa nimeona pesa 20,000 ifanye mwanaume KDF, KDF mzima akuje ajihaibishe mbele ya watu, mbele ya dunia. 20,000 ifanye daktari mzima Dr. Jack akuje ajiaibishe mbele ya kamera, mbele ya watu, mpaka mnachoma mtoto, mpaka mnataka kuterminate mtu maisha yake. So hapa hivi mambo ni mangapi? Ni mawili ama matatu. Wambui, usikatae mtoto wako juu hiyo mtoto wako bado ni mtoto wako, na kama labda mlienda mkamuua, then you need to be investigated. Manake mtoto uko naye, kuna the very closest nini, watu ambao wanakujua uko na katoto, mtoto ni baraka. Kwa hivyo usiende ukakataa mtoto wako alafu uje umkubali wakati amekuwa mkubwa, ndio dunia ikuone ati wewe ni mtamu, wewe ni mzuri. Usikatae mtoto hata kama ulimchoma. Look at your kid. I tell you. And I will keep saying, look at your kid. Na yule alikuwa your husband, na kama si your husband alikuwa wa kazini yako, then ulikuwa unahanya na bwana ya kazini yako. Wacheni kutuambia ati mlikuwa mna act. Vitu ngapi mimi nishaona Senior akifanya, sijaiona akiact. But hizi kutoka Wambui akuje ni nuksi zimeingia huko. Ni nuksi. Ni inaitwa nuksi. Hizo video nilipoziona jana, niliketi nikaona zote, ile ambao wali break up hapo hapa hakuna kuact. There is no acting. Na kama hiyo ilikuwa act, then Senior wewe hata ndio unaharibiwa jina. Why did they come to act on your channel? Sio ni kukuharibia jina, hata wewe fikirie tu vizuri. We are correcting you but you don't see. Open your eye. Huyu mwanamke, she was not acting. Ako na mtoto kasichana karembo sana, beautiful. Mtoto alichoma already. Hizo text zote mpaka za kiti ina slide. Kwani ilikuwa acting ama mtu alikuwa ati wengine wanasema hapo hivyo ati ni screenshot zilikuwa zimetumwa kwa simu yake. Screenshot. Screenshot mpaka walikuwa wanajua kiti ambaye iko kwa nini yake. Dr. Jack.
Dr. Jack mpaka alikuwa kwa simu yake na ni personal doctor wa mume wake. Wacheni kutubebaga upusi, ujinga. Hapa hivi, hii maneno tunaongea ni maneno ambaye hata mkiseeka mtakuja kuyasikia. Huyu dada ameleta nuksi kwa hiyo studio. Msiseme mimi ni kigeugeu, niliwaambia hata leo naweza msifu mtu fulani na si kumgeuka, ni kwa sababu nikijua ukweli lazima ninaisema. Yes. So hapa duniani ukubali, either ukubali uambiwe ukweli ama ukubali uambiwe uongo ndio upendwe na upendeke. Lakini ukikubali kuambiwa ukweli, ukweli itakuweka free na itakufanya uwe na furaha wakati wote. Yes. Usikubali tu usikie tu mauongo ndio jina lako ikuwe mzuri. Wacha uambiwe ukweli. Senior David, wakati ulianza huko nyuma, ulikuwa mtu wa kiherehere, mtu wa nini, mtu wa nini, eh? Lakini umekuja umekuwa baka, yani umecompose yourself. Umecompose, umekuwa yani kijana mzuri. Kuna kaujinga ulikuwaga naye, hiyo kaujinga kameanza kutoka, hii imeanza tu kurudi tena juzi hii kaujinga. Kaujinga fulani imeanza kurudi. So saizi kama wewe ulikubali huyu Wambui alikuwa na act, so that mean we have to trust Anita ile vitu anasema una act. Now understand yourself. Fikiria sana. Fikiria sana, Senior David. You know how much I love you and I still love you because I want to correct you. Haujawahi promote hii channel yangu, but I've been promoting you. So understand na ufikirie. So I'm doing this with love. Yes. Mnajua niko kwa karumu, wacheni tu niende. Kuweni na jioni njema na walombo tofu. Bye bye.